Zuchu anazidi kutuchanganya mashabiki zake, lakini zaidi anazidi kutumbua. Yaani pale ambapo watu mnafikiria pengine hakuna maelewano ama Zuchu amekasirishwa na Diamond, ndo hapo hapo Zuchu anatumia hiyo nafasi katika kutumbua kwa namna yoyote ile kuonyesha kwamba kila ambacho mnakifikiria nyie sicho ambacho kipo kwetu. Yaani sisi tunaishi kizungu. Naweza hisi kama nimeumizwa lakini hata sijaumizwa. Lakini vile vile Zuchu ni kutokana na vitu ambavyo yeye binafsi anakuwa anaviposti kupitia kwenye Insta story yake. Ukivifikiria unaweza ukahisi kabisa kwamba hapa kuna namna fulani hivi amekwazika. Sasa basi, Diamond Platnumz amesurpriseiwa na Zuchu. Yaani Zuchu kuna kitu kikubwa sana ambacho amekifanya kwa mpenzi wake huyu Diamond Platnumz, jambo ambalo limeacha watu midomo wazi. Sijui mwenzangu ni lini uliweza kupewa zawadi ya thamani na mpenzi wako. Na ndio maana Diamond Platnumz ana feel proud sana na Zuchu. Yaani ana feel proud na Zuchu anatembea mule mule. Nakumbuka kuna siku Diamond alishawahi kusema kwamba alitoa ule mfano wa Alicia Keys kumzawadia mpenzi wake zawadi fulani hivi ya magoldi, madhahabu, yani zawadi fulani hivi very fantastic. Akasema kwamba naye anatamani kupata mwanamke ambaye atampatia vitu kama hivyo, kwa sababu anaamini kwamba wanawake wengi wanakuwa wanategemea pesa tu kutoka kwake, ila wanakuwa hawana chochote kile cha kumpa yeye kama yeye, unafahamu? Lakini Zuchu amekuwa akijitahidi kweli kweli. Can you imagine Zuchu amemsurprise Diamond Platnumz kwa zawadi ya cheni ya dhahabu yenye thamani ya shilingi milioni 29. Can you imagine? Yaani milioni 29. Unaweza kuona kama ni namba tu, lakini ni pesa hizo ambazo zinasomeka hapo. Ni surprise ambayo imemfurahisha kweli kweli. Diamond Platnumz amejikuta akifurahi na kuandika caption matata kwenda kwa huyu mpenzi wake ama kwenda kwa Zuchu, jambo ambalo kila mmoja amebaki tu mdomo wazi kwa sababu hakuamini kama ingeweza kutokea. Na haya mambo yamefanyika kule South Africa, and of course birthday imeshapita tangu tarehe 2 huko, na Zuchu hakuweza kufanya kitu, na hilo ni moja kati ya swali ambalo lilikuwa linaumiza sana watu. Watu wanasema mbona birthday hii imepita kavu kavu, hatujaona party, hatujaona mazawadi, hatujaona nini, yani hatujaona mazawadi kabisa. Alichokifanya Diamond Platnumz kwenye birthday yake, yeye baada ya kupewa zawadi, yeye ametoa zawadi. Yani alimnunulia mama yake simu ya iPhone ile 14 Pro Max kabisa kabisa, na kumpatia mama yake kwamba nashukuru kwa kunizaa mimi na leo nimetimiza miaka kadhaa. Ni jambo ambalo alilifanya la kustaajabu kweli. Lakini Zuchu alichokifanya kwenye birthday ya boyfriend wake ni kumwimbia tu pale jukwaani Arusha pale, lakini kusema zawadi sijui kusema nini hakuweza, kwa sababu hata hivyo wote walikuwa mbali. Yeye alikuwa Arusha, alafu Diamond Platnumz alikuwa nje ya nchi, hakuwa hapa ndani. Kwa vyovyote vile asingeweza kufanya kitu. Lakini this time unafahamu wote wako kule South Africa, na hii surprise Zuchu ameifanya huko huko South Africa. Zuchu amemzawadia zawadi ya cheni yenye maneno ya mahaba, lakini zaidi Diamond Platnumz amefurahi mpaka kujikuta akimkisi Zuchu kwenye mdomo wake. Sasa hapo utasema kwamba ni mtu na mfanyakazi wake ama ni mtu na bosi wake. Yaani bonge la busu na kumbatio la haja kabisa, wamekumbatiana, na Diamond Platnumz ameshindwa kuzuia furaha zake kwa namna moja ama nyingine na kujikuta akiposti kupitia kwenye page yake huku akimshukuru Zuchu kwa lugha nzuri kweli kweli. Yaani amemshukuru, alitamani atiririke lakini akaona naweza nikawapatia waja story. Of course hajaweza kutiririka sana, lakini story zilianza kutawala tangu siku ule ambao Diamond Platnumz alifanya ile jambo. Lakini cha kustaajabisha right now Diamond Platnumz ameifuta hiyo posti. Sio aliona na reaction nyingi, kwa hiyo akaifutilia mbali hiyo posti. Kwa sasa haipo, of course. Yaani kwa sasa haipo hiyo posti, ila tu mimi nilipata bahati ya kuinyaka mapema sana punde tu alivyoiposti. Hiyo zawadi ambayo Diamond Platnumz amepewa na Zuchu ni cheni yenye muonekano wa sura ya Diamond. Kuna picha fulani hivi ya Diamond Platnumz akiwa amevaa miwani, inamuonyesha tu face. Kwa Zuchu alikuwa anatamani kupata kitu cha tofauti, akaichukua ile picha akawatumia wale watu wanaotengeneza hivyo vitu ili iweze kutokea ni pale kwenye ile nisemeje, kwenye urembo rembo iweze kutokea sura yake, lakini akaambatanisha maneno pale ya kwamba yeye kila siku atakuwa shujaa wake. Yani huyu Zuchu ameambatanisha maneno kwenye hiyo picha ama kwenye hiyo chaini. Kuna maneno ambayo ameambatanisha nayo na ni maneno ambayo ni maneno konki kweli kweli. Anakwambia.
Zuchu mara tu baada ya kumpa zawadi ameandika pale, amesema kwamba hii ni zawadi ya birthday, wamekiss. Lakini kwa wakati mwingine kuna kitu ambacho Zuchu amekizungumza kwamba you will forever, you will always be my hero. Hiki kitu Zuchu anapenda sana kukiongea. Yani huwa Diamond Platnumz siku hizi anamuita kama shujaa wake, kwa anamwambia kwamba yani ni mtu wa thamani na utaendelea kuwa mtu wa thamani, utaendelea kuwa shujaa wangu. Siku hizi anamuita hero, kwa anamwambia kwamba you will forever be my hero. Yani imeanza kuandikwa you are my dash dash, yani pale hajatuambia dash dash ile nini, lakini huenda kuna neno pale la kimahaba ambalo amemuita majina fulani vile kimahaba ambalo ameliita ameliandika pale Zuchu. Alichotusomea tu nini dash dash, lakini hii nyingine ndo akaimalizia kwamba you'll always be my hero, kwamba utaendelea kuwa hero wangu. Diamond akafurahi kweli kweli, akatoa ujumbe na kusema kwamba tafuteni wanawake wa kuwahonga cheni. Diamond huyu anatuambia kwamba anawaambia ninyi wanaume sasa mtafuteni wanawake wa kuwahonga cheni. Hiko ndo kitu ambacho kimeendelea huko. Sasa Diamond Platnumz alichokifanya ni kuposti ujumbe ni kuposti hiyo video ambayo Zuchu aliweza kumsurprise ikiwa ni zawadi yake ya birthday. Diamond Platnumz akaandika, maneno hayawezi elezea shukrani yangu kwa hizo, nisije nikatereza kuandika, waandishi wakapata story bure, ila jua nashukuru sana na siku zote utaendelea kuwa pale. Pale hii pale sasa ndo sijaelewa utaendelea kuwa katika sehemu ya maisha yangu, utaendelea kuwa girlfriend, utaendelea kuwa mpenzi ama ni vipi? Lakini ndio hivyo anakuambia maneno hayawezi kuelezea shukrani yake kwa Zuchu. Of course wengi sana, kwa sababu WCB imeanza kitambo, mengi sana tumepata kuyashuhudia, lakini huu upendo wa Zuchu ama wa Zuchu kwa bosi wake ni upendo wa namna yake, ni upendo wa kipekee kweli kweli, ni upendo ambao haujawahi kutokea, naweza nikasema, kwa sababu pale Usafini wapo wafanyakazi wengine. Hata kama mfanyakazi wa kiume unaweza ukampatia zawadi bosi wako, kwani ni shida? Yes, yani ni ile tu kuonyesha kwamba okay, leo siku yako basi unapaswa kupewa hiki kitu, lakini hatujawahi kushuhudia zaidi ya Diamond Platnumz yeye ndo kutoa zawadi kwa wafanyakazi wake, kutoa zawadi kwa watu wake wa karibu, lakini kuona kwamba mtu ambaye kupata mtu ambaye anamthamini ni jambo ambalo hakuwahi kabisa kufanywa, iwe kwenye urafiki iwe kwenye mahusiano. Na ndio maana Zuchu amekuwa ameteka moyo Diamond Platnumz kisawa sawa, kwa sababu anafanya yale mambo ambayo hakika Diamond hakuwahi kufanyiwa hata huko kitambo. Kwa hiyo anakuambia maneno hayawezi elezea. Zuchu akamwambia, akacomment, akamjibu Diamond Platnumz akamwambia, ishi sana tajiri huna baya. Yani akamwambia kwamba ishi sana tajiri huna baya, ameandika hivyo yani. Lakini Romi akajibu, akacomment pale kwa Diamond akasema, dhahabu za nini Zura? Unafahamu tena ukorofi wa Romi, kwa anamwambia dhahabu za nini. Lakini hiyo kitu unayoiona hapo yenye sura ya Diamond ambayo amesurpriseiwa huyu Diamond ina thamani ya shilingi milioni 29. Kwa hiyo Zuchu ameona atoe sehemu ya pesa zake kwa ajili ya kumfurahisha bosi wake, na wamekumbatiana hapo, wamepeana makisi. Yes, yani kisi. Na hii zero distance ya kukumbatiana hapo unaweza ukasema hii sio mtu na mfanyakazi wake. Kwa hiyo huba linazidi kukolea, licha ya kwamba watu walifikiria pengine Zuchu ni mtu ambaye anakwazika kuona kwamba Diamond Platnumz yuko karibu na ile familia bado, sababu kuna vitu ambavyo vingine anavipost unaona kabisa kwamba ni kama anaudhika hivi, lakini kumbe Zuchu ni mzungu fulani hivi, yani anaishi maisha fulani hivi ya kizunguzungu, hana shida wala nini, anachoamini ni kwamba yeye anapendwa. Kwa hiyo iwe Diamond amefanya hiki au hajafanya hiki, anachoamini ni kwamba yeye anapendwa. Anyway, huyu ni Diamond, huyu ni Zuchu jamani. Yes, na Diamond Platnumz. Diamond amejikuta akimpiga kisi la kufa mtu mpenzi wake huyo Zuchu baada ya kutengenezewa ama kupewa zawadi ya birthday, cheni hiyo ya dhahabu yenye sura yake. Inasemekana cheni hiyo imegharimu mamilioni ya pesa ya shilingi milioni 29. Je, wewe zawadi ya mwisho kumpatia mpenzi wako ilikuwa ni ya gharama gani? Anyway, drop comment yako hapo. Lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.